Na nilivyorudishwa huku Bongo, nilikuwa na mabaharia ambao nao wa Zanzibar walikuwa wako watatu na wao walikuwa wana kesi ya overstay passport yani.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Unaona, kwa hiyo tulirudishwa wote, kesi yetu ilikuwa ni immigration case.
Ah, sawa.
Unaona bwana.
Yeah.
Basi tu pale airport tukapokelewa. Baada ya kupokelewa pale tukakamatwa mikononi mwa serikali yani.
Mm. Mm.
Yaani tumefika airport lakini serikali walikuwa wanatusubiria.
Taarifa ilikuwepo.
Ya taarifa ilikuwepo kwa sababu sisi tumetoka kule kwa kesi ya immigration.
Ah, okay, sawa.
Kumbuka kule Australia mpaka nakaa immigration kesi nilikutanishwa na ubalozi wa Tanzania.
Mm. Ah, kule kule.
Ehe.
Aha.
Unaona bwana?
Mm.
Unaona bwana?
Okay.
Tumefika airport pale,
Mm.
kuna askari wakatupokea.
Mm.
Abiria wengine wamepita vizuri tu kwenye ukaguzi, vizuri tu.
Yeah. Yeah.
Ila sisi tukaambiwa kaeni pembeni. Tukawekwa pembeni.
Mhm. Mm.
Yaani japo tumepanda ndege, japo tumetoka nchi za watu, lakini sheria kitu kingine.
Mm. Mm. Lazima ifuatwe.
Yaani sheria ni lazima tuifuate sheria. Kwa sababu mimi mwanzo wangu nilikuwa najua kwamba tumetoka kule, tukirudi huku Bongo tutakuwa kama abiria wa kawaida, tutatoka tu pale maeneo ya airport na kufanya mambo mengine.
Okay. Mm. Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana tumefika pale tumefika mikononi mwa polisi.
Okay.
Pamoja na mabegi yetu na nini vitu ambavyo tulivyopewa kule.
Mm.
Kuna kumbuka kule, kumbuka kuna ile meli ambayo nilipanda walinipa kama zawadi yani. Nikaenda supermarket pale nikanunua vitu, nilikuwa na hela yani.
Yeah, okay, yeah.
Kwa hiyo ina maana nimekamatwa kule Australia na begi langu.
Mm.
Nilikuwa nishanunua nunua vitu wakati huo bado na mipango, sina mpango wa kurudi Bongo, nikaanza maisha popote tu.
Sawa. Yeah.
Unaona, ndio nilipokamatwa nikawekwa immigration case.
Okay.
Baada ya kutumikia kifungo cha miezi 3 ndio inabidi turudishwe huku sasa.
Yeah.
Unaona. Kwa hiyo tulifika pale airport, askari wakatoka chini ya ulinzi.
Mhm. Mm.
Tukaambiwa tuchumae chini, tukachumaa chini, pigeni magoti, tukapiga magoti.
Yeah.
Basi baada ya abiria wale kuisha ambao walikuwa wametoka, wanaendelea na mambo yao, sisi tukapakizwa kwenye gari ya polisi.
Mm. Mm. Okay.
Moja kwa moja tukapelekwa Msimba nani Central.
Okay.
Tulipelekwa Central ambaye ni posta pale.
Yeah.
Hii nani Shell Railway Station kwa pembeni, traffic kwa pembeni.
Yeah. Okay, sawa.
Naona tumepelekwa mule, tukaandikisha pale vitu vyetu.
Mm. Mm.
Kuna selo ambazo ziko chini.
Yeah.
Kuna selo juu na chini pale Central.
Aha.
Tukapelekwa selo za chini.
Mm.
Kwamba siku ambayo tulikuwa tumeingia ilikuwa ni siku ya tumeingia Jumamosi. Kwa hiyo tulichelewa kwenda mahakamani.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ikabidi tuende pale Central tupelekwe, tukalala Jumamosi jioni, kuanzia jioni mpaka asubuhi kumekucha.
Mm. Mm.
Jumapili tumeshinda pale, Jumatatu ndo tumepelekwa mahakamani Kisutu.
Okay.
Unaona? Baada ya kupelekwa mahakamani Kisutu tukasubiria.
Mm. Yeah.
Kwanza tuliwekwa kuna vyumba tuliwekwa pale pale mahakamani, kuna selo yani. Tuliwekwa ili mashtaka kwanza kesi za wengine zisomwe, alafu ndio zije kesi za sisi mabaharia.
Okay, sawa.
Nashukuru Mungu tulipofika pale, wakati wa kesi yetu imefika, tukasomewa kesi na hakimu akasema dhamana iko wazi.
Mm. Yeah. Ah, iko wazi.
Kama kuna ndugu ambaye anaweza akatudhamini sawa, au kama mnaweza kujidhamini nyewe wenyewe hamna tatizo.
Mm. Mm. Okay.
Tukashukuru Mungu, tukafanya pale mipango ya kujidhamini, tukajidhamini.
Mm. Kujidhamini ni rahisi eh?
Kujidhamini ina maana kwamba inategemea na vitu gani ambavyo ulivyokuwa navyo.
Yeah. Yeah.
Kumbuka kule tulivyotoka Australia kuna vikatasi walitutengenezea vya temporary, kwa sababu kesi yetu ilikuwa overstay.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo walitutengenezea vikaratasi vya temporary kwamba hawa kesi yao ni passport zimeisha muda wake. Kwa hivyo walitutengenezea kwa ajili vitutambulishe huku tukija Tanzania, ili hata kama tukifika mahakamani ionekane kwamba kesi sisi ni overstay passport, kwamba muda umeisha yani.
Zimeisha muda wake. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo dhamana ipo, unaona.
Ah, eh. Mm.
Basi tukaonyesha vile zile nembo zetu za temporary, tukadhamini, tukajidhamini wenyewe pale.
Yeah. Ehe. Wenyewe kama wenyewe.
Kwa sababu hakimu alisema pale dhamana ni kiasi kadhaa.
Eh.
Unaona bwana.
Yeah.
Kweli baada ya inaruhusiwa.
Na inaruhusiwa kabisa fresh. Ehe, sawa.
Basi tukajidhamini wenyewe pale tukatoka.
Ehe.
Baada ya kutoka pale mimi nikachukua usafiri tukaachana na wenzangu ambao wale walikuwa wako wawili nao walikuwa ni mabaharia.
Eh.
Wao wakafanya utaratibu wa kurudi kwenda kunani kukata tiketi ili waende kwao Zanzibar.
Eh.
Unaona bwana, mimi nikachukua usafiri pale pale taxi mpaka Omu.
Yeah. Yeah.
Unaona bwana, nimefika Omu, kabla sijaingia ndani kwanza nimeshuka pale kwenye Omu na gari, kabla sijaingia ndani nikaona majirani wamenizunguka yani.
Mm. Baada ya kukuona.
Baada ya kuniona, sasa nikawa najiuliza kuna tatizo gani?
Okay. Ehe.
Au kuna msiba nyumbani? Unaona bwana.
Mm.
Hawa wakaanza kunipa maelezo kama bwana, sisi tunajua wewe umekufa.
Mm.
Sisi mbona tushafanya msiba wako? Nikamwambia mimi sijafa, unaona bwana.
Mm.
Mara Akatokea mdogo wangu wa kike.
Mm. Mm. Mm.
Ah, bwana fulani umerudi kaka eh. Nikamwambia mimi nimerudi, mbona naona watu wamenizunguka, kuna tatizo gani?
Mm.
Na bwana ingia ndani, akanipokea begi nikaingia ndani.
Mm.
Wakati huo nimeingia ndani nimekuta ndugu sasa wako ndani wanamuuguza bibi yangu mzaa mama.
Okay. Ah, okay.
Yani alikuwa tuseme kama sakala mauti. Alikuwa hatua za mwisho kwenda kufariki.
Hatua za mwisho kuweza kufariki. Sakala mauti ni Kiarabu eh?
Sakala mauti ni Kiarabu yani kwa watu wenye imani ya dini.
Okay.
Ukisema sakala mauti na maana ni mtu ambaye yani katika hayupo katika uhakika wa kupona tena.
Anakaribia karibia.
Yani anakaribia kufa. Kisha anakuwa mtu kama ana ishara fulani au hizo inawezekana hata labda mazingira yake tayari ya kukata tamaa.
Okay, sawa. Okay.
Yani mnamkatia tamaa yule mtu.
Ah, sawa.
Ndio maana sakala mauti kwamba nimeenda bwana hospitali nimemkuta mgonjwa sakala mauti, au bwana nimeenda kumwangalia mgonjwa lakini nimemkuta hali yake sidhani kama atapona, ndio maana sakala mauti.
Eh. Okay, sawa.
Basi nilipofika pale bwana nikamsalimia yule mgonjwa ambaye ni bibi yangu.
Mm.
Baada ya kumsalimia, kwanza alikuwa na hali mbaya, na kumbuka walivyonieleza pale, na kama siku 7 alikata kauli. Alikuwa ongei bibi yangu.
Okay. Yeah.
Basi baada ya kumsalimia pale bibi bwana akaamka kweli. Na alikuwa na hali mbaya yani, lakini akapata nguvu akaomba awekewe mto kwenye kitanda.
Ah. Mm. Mm.
Akaamka akawekewa mto kwa pembeni akaegemea.
Mm.
Baada ya kuegemea akasema, bwana mjukuu wangu, mimi nilikuwa nakusubiria wewe, nilishawaambia huyu hajafa mjukuu wangu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi baada ya kumaliza kuongea naye pale katika maneno kumaliza, na ndo pale pale akanishika mkono, akakata roho pale pale.
Mm.
Ina maana alinifia nimemshika mkono.
Ah, okay. Okay.
Unaona? Basi tukafanya, yani tuseme alinisubiri kwa sababu hata ndugu zangu walikuwa wananiambia kwamba wewe ndio umekuja kumuua.
Kwani kama alikusubiri au inakuwaje? Ah.
Kwa sababu alikuwa na hali mbaya kiasi ambacho kwamba walishajua huyu wa leo kesho.
Okay.
Lakini mwenyewe sasa kabla hajafa, wakati anaugulia kitandani, alikuwa anawaambia kwamba bwana mjukuu wangu hajafa, yupo na siwezi kufa, namsubiria mpaka arudi. Akirudi mimi ndo nitakufa, na ndo picha iliyotokea hapo hapo.
Ah, kwa hiyo wakati upo kule hujui nini kinaendelea.
Si yani sijui kwanza hata kama kuna nini Tanzania kinachoendelea.
Yeye alikuwa anamwambia ndugu wa pale.
Yeye alikuwa anawaambia ndugu zangu kwamba bwana
Lakini wao walikuzika.
wao walinizika, walizika nguo, walichukua nguo zangu.
Walizika sijui nini ile. Waliweka msiba yani.
Tatu imewekwa na kaburi lipo pale maeneo ya Makuti. Ushahidi tumeshaliondoa.
Mpaka sasa. Mm.
Kuna taratibu tulizifanya za Kiislamu na kiimani kwamba wewe mtu kama hajafa na bado yuko hai, ili kaburi halitakiwi kuwepo.
Eh. Mm. Ah. Hivi waga ni kwa nini inakuwa hivyo? Yaani mtu hajaonekana mwili wake.
Ndio.
Kwa nini watu muweke ishara za msiba? Huwa ni kwa nini?
Asilimia kubwa watu wanapenda kufanya hayo mambo ili hata kama huko aliko amekufa, basi huko awe amefanyiwa mazishi.
Mm. Mm.
Sio hapo unanielewa?
Lakini si hamna taarifa?
Sawa.
Mm.
Lakini sasa hiyo ni desturi ya Watanzania jinsi
Hiyo ni kiimani au kitamaduni?
mimi naona
Yaani kimekaa kidini au kiafrika Afrika, tamaduni za makabila?
na kiukweli hapo labda niseme kiimani, kidini sijaingia sana.
Mm.
Ila ni sababu kiimani ya makabila yani.
Ah. Lakini hazina umuhimu.
Kwa sababu hazina umuhimu, kwa sababu huwezi kumzika mtu ambaye wewe hujashuhudia maiti.
Hazina umuhimu. Kwanza una
Unaona?
na pia na kama inaleta, kama kuna msemo mmoja wa Kiswahili, kama kuna kitu kinaitwa sijui mikosi sijui nini. Yaani ni kama unamsogeza kwenye masuala fulani hivi, hata kama ni mashambulizi ya giza, maroho fulani ni rahisi kumwataki huyo mtu, kwa sababu ishara ya kuweka msiba pale na nyinyi mmeruhusu amefariki, manake roho zile za mauti ziko wapi wapi, ni rahisi hata kumvamia mtu, kumkaribia mtu, unaona?
Ndio. Kumkaribia. Ndio, kweli.
Kwa hiyo sio utamaduni mzuri. Kwa hiyo bora mtu kama kaondoka, nyewe kaeni tu hivyo hivyo.
Sawa sawa. Aliyakuwa basi uje hata ushahidi wa picha au wa kitu.
Taarifa kamili ndo muweze kufanya sasa hivyo vitu.
Sasa ina maana kaburi ambalo niliwekewa mimi kwamba walizika nguo ndio kaburi ambalo ameenda kuzikwa bibi yangu sasa.
Eh.
Na ndio chanzo cha kufuta hilo kaburi.
Eh.
Yani pale pale ambapo palipochimbwa kaburi zikazikwa nguo zangu, na ndio msiba wa bibi yangu mwili wake ndio tuenda kumstiri pale pale
Ah. Mm. Jirani au ndani ya hilo kaburi?
ndani ya hilo kaburi.
Ah, ndani ya hilo kaburi. Kwa hiyo zilitolewa tu nguo zako.
Nguo wa kutoa sababu kuta nguo zimeshaoza.
Ah, zimeshaoza.
Hawakutoa nguo.
Na wao kuna taarifa walipata umefariki au waliona tu kimya muda mrefu wakaamua aweke?
Waliona kimya muda mrefu.
Ah, kimya muda mrefu.
Kumbuka huko kuna misukosuko ambayo niliipitia.
Mm.
Sikujua, lakini kwa historia ambayo waliniambia kwamba kwa nini wamechimba kaburi, walienda kwa mganga.
Mm. Ah, walienda kwa mganga.
Mganga akawapigia ramli, akamwambia huyu mtu amekufa.
Yeah. Kwa mganga aliwadanganya.
Mganga aliwadanganya.
Aha.
Yaani hicho chenyewe pia ni wasii, sio waganga wote ambao wana uwezo wa kuona ukweli wa kitu. Kwa Sababu waliwadanganya aliyakuwa mimi nipo hai, lakini sasa ile misukosuko ya mimi kupata matatizo kule hadi kupelekwa jela, ambapo nakumbuka nilikwambia nimepelekwa jela, nimeenda kuhukumiwa jela pale pale.
Mm. Yeah. Yeah.
Ile siku ambayo tuliiba ni gari ambaye ndo alikufa mwenzangu.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui inawezekana labda mganga hakuwa na uwezo wa kuona vizuri, kwa sababu kuwaeleza watu umekufa bila ushahidi, na hiyo ni tatizo yani.
Mm. Ah, okay. Sawa. Ehe, baada ya sasa bibi kumzika?
Baada ya kumzika bibi, basi maisha yakaendelea.
Mm. Mm.
Nikawa na maisha ya kustarehe kwa sababu si nimerudi nina hela bwana.
Eh.
Kwa hiyo nikawa na maisha ya kuendelea kustarehe na washikaji, kutafuta walipo washikaji zangu wale ambao tuliishi nao zamani, nikawaambia wengine wamekufa kwa wizi, wengine wako jela, unaona bwana.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Okay.
Basi nikatafuta shughuli za kujishughulisha tu, ambaye nilifungua biashara tu.
Biashara. Okay.
Nilifungua biashara ya kuuza viatu.
Mm.
Nikaa nafanya
Kwa hiyo bibi alivyofariki kuna ishara yote ya kukuachia vile vitu ambavyo ndo unaenda kutuambia mambo ya mizimu, majini?
ndo nakuja sasa hapo.
Ah, okay. Sawa.
Yaani baada ya kuanza kufanya biashara, nikawa biashara yangu kile ninachokifanya nakuwa napata yani hasara tuseme.
Mm. Okay, sawa.
Yaani kwamba nanunua mzigo Mchikichini na pointi saa 11 viatu, nakuja kuna sehemu nilinunua banda maeneo yapo hapo Magomeni, Mapipa sasa pale.
Mm. Mm. Mchikichini Karume.
Mchikichini Karume.
Okay.
Pale Mapipa kuna banda lilikuwepo kwa shoga zangu walikuwa wanafanya biashara, maana wananifahamu nikisema Mapipa usalama pale kwa pembeni.
Mm. Okay.
Nikawa nafanya biashara pale ya kuuza viatu, unaona bwana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo biashara ambayo nilikuwa nikifanya hasara sipati, yani sipati faida, napata hasara.
Okay. Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Baadaye nikasema bwana, haya hii biashara ninaifanya mbona kila siku matatizo, nafanya biashara alafu maisha yenyewe malengo yangu hayawi yani, unaona.
Yeah, that's me.
Ehe.
Mm.
Nilianzaga kuumwaga kichwa.
Okay.
Kichwa kichwa kichwa, nikastop biashara, nikawa mtu wa ndani. Kichwa kinanisumbua, nimepelekwa hospitali kupimwa macho, lakini haijui, yani hamna ukweli wa maradhi yangu yani.
Okay. Mm. Okay.
Unaona bwana. Baada ya hapo nikaanza kuuma macho.
Mm.
Macho yalinisumbua karibu takribani mwezi mzima. Nilikuwa sioni, yani macho yalikuwa yanatoaga machozi tu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa niko ndani kwa sababu macho sioni, nikawa nasaidiwa tu na ndugu zangu kwamba nikitaka kwenda chooni nipelekwe chooni nijisaidie.
Mm. Mm. Yeah.
Yani nikawa hivyo mgonjwa ambaye wa kuumwa magonjwa ambayo yani hayaeleweki chanzo yake ni nini.
Okay.
Ushaona bwana.
Yeah.
Baada ya hapo kuna siku ndo matatizo yaliongezeka.
Okay.
Kuna siku nililala ndani peke yangu sababu nilikuwa na chumba cha peke yangu.
Mm. Okay.
Nililala ndani, baada ya kulala usiku mkubwa wa saa 8 alikuja mwanamke.
Mm. Mwanamke.
Mlango nimefunga kila kitu ndani na nimefunga komeo la ndani kabisa, yani nimelala.
Okay. Mm.
Unaona? Alikuja mwanamke aliyekuwa amevaa baibui kama kininja na ananukia perfume nzuri,
Okay. Okay.
akanigusa kwenye bega la upande wa kulia.
Mm.
Nikashtuka, lakini kumbuka mimi sioni yani.
Mhm.
Ina maana asubuhi kukucha huwa ndugu zangu wanakuja kunigongea, wakinigongea ina maana ule mlango mimi ufungaji wangu nilikuwa najua nikitaka kuamka usiku ule mlango najua komeo liko wapi, na papasa yani kwa hisia kwamba napapasa komeo linafunguka, ndio bana na kuna kichuma nilikuwa nakigonga hivi kwamba nataka niende chooni.
Mm. Ah, okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo wanatoka wanakuja kunishika, naenda chooni, nikirudi wanaambia funga mlango.
Mm.
Kwa hiyo kuna kile ile lock nilikuwa nafunga ni kwa hisia, kwa sababu si chumba changu nishakizoea.
Yeah. Okay, sawa.
Kwa hata ile makomeo nilikuwa najua kwamba nikigusa komeo la chini hapa nimelifunga.
Yeah. Mm. Yeah.
Ehe.
Uh-huh.
Basi bana, yule dada baada ya kunigusa kwenye bega akaninyoshea mkono wake wa kulia.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani alivyoninyooshea ule mkono wa kulia, ina maana kama alinigusa hapa kichwani.
Ah, okay.
Baada ya kunigusa kichwani, mimi nikapoteza fahamu.
Mm. Okay.
Baada ya kupoteza fahamu, sikuelewa kilichoendelea hapa.
Mm.
Basi nimekuja kuzinduka ndani ya siku 7.
Mm. Siku 7
Siku 7 ndo nimekuja kuzinduka. Lakini kumbuka nimezinduka siko nyumbani. Nimezinduka niko baharini.
uko baharini.
Ujinini. Sijui nikisema ujinini unanielewa hapo?
Kwa nakuelewa na watu wanaofuatilia pia wote na wenyewe wanakoishi majini.
Ndio wanapoishi majini.
Ehe.
Kwa hiyo sehemu ambayo nimezinduka sehemu ambayo kuna maisha mengine, watu wengine tofauti. Lakini sikuwa na uwezo wa kuongea.
Unatazama tu.
Nilifungwa mdomo yani.
Mm.
Nikawa sina uwezo wa kutoa kauli yani.
Okay.
Unaona, lakini ajabu macho yangu yaliweza kuona.
Okay.
Kumbuka nimetoka nyumbani, yule dada alionishika bega pale ilikuwa ni usiku, ina maana mpaka nimelala sioni.
Mm. Okay.
Kutoka kwangu mimi kwa kuhisia tu mlango, alafu kuna chuma na kigonga, ndo wanakuja ndugu zangu wanashika mkono naenda chooni, Kujisaidia narudi, au ima kama ni kusema choo kikubwa, na bwana nisaidie ni choo kikubwa, ndio utakuta wanaandaa maji ya kunistiri yani.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilivyozinduka kule, nimezinduka baada yani asubuhi yake.
Yeah.
Sijui unanielewa kwamba ndani ya siku 7 sikujua chochote kilichoendelea, sikujua dunia, sikujua ndugu zangu, sikujua nilipo niko wapi.
Nakupata vizuri. Yeah. Mhm. Yeah.
Ndani ya siku 7 nimekuja kuzinduka ni asubuhi, niko kwenye makazi mengine.
Mhm.
Lakini mdomo wangu nikijaribu kutoa sauti niongee, sauti haitoki. Kwa nikawa naona watu wa ajabu yani.
Mm.
Yaani namaanisha watu wa ajabu, kuna watu warefu, kuna watu wafupi, kuna watu wana ukubwa zaidi ya mabouncer, kuna watu wana makucha marefu, kuna watu wana meno marefu.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa pale nilivyozinduka nikaletewa chakula.
Okay.
Lakini chakula nilicholetewa nililetewa tende.
Tende.
Tende hizi unazoziona Waislamu wakifunga Ramadhani wanafuturu.
Okay.
Nikaletewa tende na kinywaji kimoja kinaitwa sharubati.
Sharubati.
Nendali kama ya juisi lakini kinakuwa ni nyekundu yani.
Ni dawa au nini?
Ile ni kama asili ya juisi ilivyo, ila kwenye mambo ya tiba inatumika dawa kwenye kinywaji cha majini.
Juice. Kinywaji cha maji. Sharubati lakini mtaani hamna.
Zipo.
Watu wanatumia kwa ajili ya nini?
Kwa mtaani, yani inamaanisha mtaani kwenye maduka asili.
Ah, maduka ya asili.
Kwa mtu atakayetumia sharubati ina maana ana matatizo ya kimajini.
Ah, ya kimajini.
Sio mapepo, sio mapepo, majini yani.
Majini.
Kuna tofauti ya majini na mapepo.
Yeah.
Labda nilizungumzia hilo ni watu waelewe.
Tuweke sawa. Okay. Mm.
Mapepo ni kitu ambacho kinaweza kukutawala kuingia kwenye mwili wako kwa shinikizo la kukukumba
Mm. Mm.
au tuseme yani kama kimetengenezwa, kimekukumba, kimenuiziwa kwamba hichi ili pepo likaingia likaharibu maisha ya yule mtu, likaharibu pengine labda ndoa, likaharibu kwamba labda kazi yake, likaharibu labda kipato chake.
Okay. Okay. Yeah. Mm. Yeah.
Ndio kitu ambacho kinahusiana na mapepo.
Yeah.
Unaona, jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kina uwezo wa kumwingia mwanadamu na kikajistiri kwenye mwili wake pasipo binadamu kujua.
Mhm. Okay. Okay.
Kwa maana hiyo, kule nilivyokuwa siwezi kuongea, ina maana matendo ambayo walikuwa wananifanyia mimi nilikuwa nayashuhudia tu, kuyaona ni kwa macho.
Mm. Yeah.
Na kingine ambacho kilikuwa kinanichanganya maisha kule, ilikuwa chakula ni kila ni mlo mara moja na sisikii njaa.
Mm. Mara moja.
Yaani kwa mfano kama walivyoniletea sharubati na tende, nilikula pale, baada ya kumaliza sikusikia njaa, siku nzima ikapita.
Mhm. Mhm.
Yaani sikusikia njaa.
Okay.
Na sehemu ambayo nilikuwa nalazwa kwenye kitanda ambacho kile kitanda mithili ya kama kitanda chenye dhahabu au almasi, kinang'aa yani.
Rangi yake kinang'aa. Okay.
Unaona?
Mm.
Kile kitanda ni kizuri, kimetengenezwa mandhari ambayo kama mtu ushaona kitanda cha yani wafalme, watu fulani wenye ukubwa yani.
Ah, okay. Watu fulani wakuu. Okay. Mm.
Ehe, ndio sehemu ambayo nilikuwa nalala. Lakini sijasikia mkojo wala sijasikia choo cha kusema kama labda nahitaji kwenda chooni.
Okay.
Sikuwahi kupata hali hiyo.
Mm.
Basi baada ya hapo yule dada sasa ambaye namkumbuka alikuja kunichukua usiku.
Mm. Mm.
Nimekaa kule siku 7.
Mm.
Baada ya kuzinduka ndio dada ndio alikuwa ananileteaga chakula sasa kwenye chumba ambacho nilikuwa nimehifadhiwa.
Okay.
Yaani sio kichumba, nilichumba yani likubwa ambalo hata nikisema ukitoka mazingira nje ukiangalia maduka yao, mtu ana uwezo wa kumiliki frame 10 kwa mtu huyu na hauibi.
Yeah. Mmoja. Okay.
Huwezi kuiba.
Mm.
Ikifika muda wa kuswali saa 7 nawaona watu wote wana kanzu, wanawake wanajistiri kwa mavazi ya Kiarabu, yani kama ile unaona kininja, unaona kama imani ya Kiislamu, na wanaenda kuswali msikitini.
Mm. Okay. Mm. Okay. Huko huko kuna misikiti na makanisa.
Huko huko kuna msikiti. Kwa makanisa sijaona. Mimi niliona msikiti.
Okay. Aha.
Basi kwa hiyo ina maana kitu ambacho nilikuwa nashangaa, mtu anaenda msikitini mwenye duka, duka lake halilindwi.
Mm. Liko wazi tu.
Liko wazi tu na kumpaka dhahabu, vitu vya thamani. Yaani ni kwamba duka lenye vitu vya thamani. Kiasi ambacho kwamba kama mwizi ingekuwa maisha ya huku duniani, ukienda kuiba, yani wewe ukitoka hapo wewe tajiri.
Mm. Mm. Vitu vya thamani.
Vitu vya thamani lakini hamna mlinzi.
Okay. Mhm.
Basi maisha yale nimeishi kama siku 12.
Mm.
Baada ya hapo yule dada kuna usiku aliniambia nataka nikurudishe kwenu.
Okay.
Kumbuka hapo siongei. Siku ya 12, yani siku 12 ndo akaniambia sasa nataka nikurudishe kwenu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nakupa kauli sasa uongee.
Mhm.
Akanyoshea mkono sasa kwenye mdomo wangu.
Yeah.
Lakini zilitoka kama mionzi, miale ya kijani.
Miale fulani. Mm. Yeah.
Kweli nikatoa sauti.
Mm.
Kwa hiyo dada alikuwa anaongea lugha ya Kiarabu na mimi Kiarabu sikijui kiivo yani, unaona.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo alivyokuwa anaongea Kiarabu nikamwambia, yani namwambia Kiswahili sielewi, unaona bwana.
Mm.
Akaniambia nataka nikurudishe kwenu, tunachotaka sisi tunataka uwe mganga.
Mm. Ah, huyo mganga.
Kwa hiyo tulikuleta huku kwenye madhabahu yetu, maana ananiambia sehemu uliolala pale ni madhabahu ya kijini, na kile kitanda kweli inaonekana ilikuwa ni sehemu ya madhabahu, kwa sababu nilikuwa naona vitu vya ajabu sana.
Okay. Okay.
Yaani nikimaanisha yani vitu vya ajabu, namaanisha pale nilikuwa naona watu wanakuja tofauti, lakini hawanizuru, wanakuja wananishangaa, wanaondoka.
Ukiwa pale. Mm. Yeah.
Mama alikuja ambaye ni kama malikia.
Okay.
Yule ni malikia, na ndio siku ya 12 ndo alikuja yule akanigusa usoni mwangu kwenye paji la uso.
Yeah.
Akanigusa, na alikuwa na wafuasi zaidi ya wanawake kama 20, na ni wazuri kupita sijaona Tanzania.
Ah,
Ni wazuri zaidi ya malaika.
wewe Tanzania na wasichana wazuri wote hao bwana wewe.
Ndo nakwambia ndugu yangu wale, yani ninavyokuambia mtangazaji, wanawake wale walikuwa wazuri misili kama unavyoona haya mambo ambayo wanaonyesha kuhusu mtu labda malaika wa peponi, sijui wanawake ambao kwenye vitabu vya dini kuna sura zinaeleza kwamba peponi kuna wanawake wana uzuri kiasi kadhaa.
Kajala hujamuona kweli Kajala? Yeah. Yeah.
Sasa unakuta mtu anaweza labda akawa hizi mambo ya peponi, mtu anatengeneza filamu za kuedit.
Mm. Yeah.
Basi wale wanawake walikuwa wazuri sana, sijai kuwaona.
Hujawahi kuona?
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinachonichanganya pale, baada ya yule malikia, yani ni mama, yani aliletwa pale kama kuja kunigusa usoni.
Mm. Yeah. Mm.
Kumbuka kwamba mimi hapo nitausahau. Kumbuka wakati niko pale kwenye ile kitanda cha madhabahu, sehemu zangu za siri zilikuwa hamna.
Mm. Zimeenda wapi?
Zilipotea kimazingira tu.
Uko ukijitazama hamna kitu.
Sikuwa na sehemu ya siri, ilikuwa kama hapo umeona mkono wangu hivi, pako wazi ngozi.
Yeah. Okay.
Na hata siku ambayo yule dada ananiambia kwamba nataka nikurudishe kwenu, nilivyopewa kauli ya kuongea ndio nilimwambia huku sehemu yangu ya siri hamna.
Mm. Yeah.
Akaniambia nakurudisha kwenu utakuwa mzima kila kitu.
Okay.
Kwa kitu ambacho alichonirudisha kwetu ilikuwa ni usiku, nililala, na alinirudisha mazingira ambayo kama alivyonichukua kule nyumbani, lakini hakunifikisha nyumbani.
Mm.
Aliniacha pale, kuna sehemu moja wanaita Palm Beach.
Palm Beach.
Palm Beach maeneo ya baharini.
Okay. Aya, kabla ya baharini, yule mama alikuja akafanya nini akaishia nini?
Yule mama alikuja akanigusa uso wangu. Yaani sasa kama mtu ambaye ushaona mtu amekufa afu akazibwa macho.
Basi. Kama macho yake yalikuwa yako wazi, kwa akayafanya hivi.
Kwa hiyo alikuja alinifumba macho.
Ah, okay.
Baada ya kunifumba macho ndio yule dada sasa, baada yule dada ambaye alinichukua huku nyumbani sasa ndio akaja akaniambia aje kwamba natakiwa nikurudishe kwenu duniani sasa.
Yule mama naye alikuwa mzuri.
Yule mama alikuwa mzuri.
Kati ya yeye na aliyokuja nao yupo wapi walikuwa wazuri zaidi?
Mama alikuwa mzuri kuliko wale wafuasi wake. Wale ambao wadada zaidi ya 18 walikuwa wako wengi.
Ah.
Ina maana yule alikuwa kama ni malkia wa kijini. Yaani kuweza kuongea naye, kumwambia wewe mzuri, hapana, sikuwa na uwezo huo.
Labda kumwambia tu mzuri, umependeza. Mm.
Kwa sababu akili kwanza ilikuwa sina, yani sikuwa na akili kwanza ile kama ya kibinadamu.
Ya kibinadamu.
Yaani akili yangu ilikuwa haipo.
Imezimwa.
Yaani ushaona kama mtu ambaye umemkuta mtu ambaye hana akili, yani yupo tu.
Okay.
Kwa hiyo kiupande fulani kama mimi nilikuwa kama nusu mtu, nusu sio mtu yani.
Yaani kila kitu wanakicontrol.
Kila kitu yeye wana control wao. Sikuwa mimi na madaraka ya kusema kwanza, sikuweza kuleta nguvu, kuleta ugomvi au kusema kwamba labda niseme nikurupuke nikimbie.
Mm. Mm.
Hata nikisema nataka kukimbia natokea wapi? Kwa sababu sehemu ambayo nilipowekwa sio sehemu ambayo labda nilikuwa nimewekwa kama labda vile ya tuseme kama sehemu ambayo nilikuwa nimeweka mateso. Nilikuwa nimewekwa sehemu nzuri tu ambayo ya kifalme.
Mm.
Lakini nilikuwa sisikii njaa.
Ya kifalme. Okay.
Nakumbuka chakula ambacho nilikula sharubati na tende tu basi.
Mm.
Sikula tena.
Aha.
Na sikupata mkojo wala sikupata choo kikubwa.
Sawa.
Ndio.
Hapo kwenye tende hizi ambazo watu wanakula huku mtaani, na majini pia wanazitumia au wanakula?
Ndio. Wanakula.
Aha.
Na ndo chakula kikubwa cha majini.
Tende. Okay, sawa.
Na yule dada nakumbuka alikuwa ananionyesha vyakula vya kijini kwamba utakaporudi Tanzania ndo vyakula ambavyo unatakiwa ukale.
Mm.
Yaani utakaporudi duniani huko ndo vyakula ambavyo unatakiwa ule.
Ah, hivyo utatuelezea mbele.
Hivyo nitawaelezea mbele.
Haya, poa. Sasa wakati wa uliona misikiti, watu wanakwenda kuswali nini, umeelewa?
Ndio. Swali. Ndio.
Na yenyewe kwa wote wanaswali.
Ndio. Sio wote.
Mm.
Yaani unavyoona kama maisha ya duniani huko, kuna mwingine anaenda msikitini, kuna mwingine anaenda kanisani, kuna mwingine yuko busy na mambo yake.
Mm.
Unaona?
Sawa la.
Lakini asilimia kubwa wengi ni wacha Mungu.
Ah,
Wote wengi wanaenda msikitini, wanawake kwa wanaume.
akule. Yule mdada aliyekuleta naye
Naye pia alikuwa ni mcha Mungu.
alienda msikitini.
Naye alikuwa anaenda msikitini.
Sawa.
Ndio.
Kwa akakwambia unatakiwa uwe mganga.
Aliniambia unatakiwa uwe mganga.
Hapo ulikuwa unaweza kuongea, huwezi kuongea.
Hapo tayari alikuwa kashanipa kinywa, kashanifungua kinywa.
Ulimwambiaje baada ya kumwambia?
Baada ya kuniambia kuwa alichoniambia kama mimi nilimwambia sawa, lakini kikubwa nataka nirudi kwetu, huku sio kwetu.
Ulimjibu nini? Baada ya kukwambia nataka ukawe mganga. Mm. Ah, okay.
Nirudishe yani duniani, huku sio kwetu.
Okay.
Unaona bwana. Akaniambia kwamba kwenu nakurudisha leo leo, ila ni usiku ndio unatakiwa urudi kwenu.
Eh. Aha.
So hii mchana. Na kule mazingira ya kule huwezi kujua kama ni mchana au usiku.
Mm.
Hali ni hiyo hiyo tu moja.
Inafanana na rangi.
Inafanana tu.
Okay.
Umeona hapa tulipo kijua kimezama ndio kunavokucha.
Yeah. Okay.
Mchana ndio iko hivyo hivyo. Jua lina usiku ndio iko hivyo hivyo. Yaani mazingira ya kule kuna tofauti ya sisi huku tunahesabu asubuhi kumekucha, mchana jua litawaka, usiku yani jioni jua litazama, usiku nyota zitatoka.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Lakini mazingira kule yako tofauti.
Aha.
Ndio.
Sasa kuna mtu anaweza akauliza swali. Ah, majini walikuwa wana swali. Ni wacha Mungu kama ulivyosema. Ucha Mungu manake ni bila shaka umechukulia ile watu kwenda msikitini kumwabudu nini Mwenyezi Mungu, umeelewa?
Kumwabudu wewe Mwenyezi Mungu. Ndio, ndio.
Lakini hapo hapo pia akasema uwe mganga.
Ndio.
Ina maana uganga unaruhusiwa kwenye imani ambayo huyo jini alikuwepo. Hiyo ambayo mwake kwenda kuswali si msikitini na wapi?
Labda nikutafsiria hapo.
Yeah, sawa.
Majini wameumbwa na Mwenyezi Mungu na vile viumbe vinakuwa na karama.
Okay.
Nikisema karama ni uwezo ambao tofauti na binadamu.
Mm. Yeah. Yeah.
Na vile viumbe ambavyo vinahusiana na yani vinahusiana na maisha ya utibabu ni kutokana na Mungu amewapa uwezo majini.
Mm. Okay.
Na ndio maana unaona majini wanawaingia watu vichwani, wanakuwa ni watibabu.
Okay. Okay.
Yaani kwamba mtu anapandisha kile kiumbe ambacho kiko mwilini.
Mm. Okay.
Kama ni mgonjwa anamtibia.
Yeah.
Kuna mwingine anakuambia mpaka niote ili wale yani usiku uje, nasubiria usiku nilale, niwe msafi, nichukue uzu, jini aje, jini yani jini wangu kichwani, yani mtu anakuambia nina majini kichwani, lakini mimi tiba yangu sio mpaka nipandishe, nasubiria mpaka jini aje usiku anioteshe kwa njozi ndo mteja wangu nimtibie.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ina maana utofauti wa tiba asilimia kubwa, yani tiba zinatofautiana.
Mm. Yeah.
Kuna anayetibu kupitia viumbe kichwani na kuna anayetibu kupitia mambo ya mizimu.
Yeah. Okay.
Sijui hapo unanielewa.
Nakupata vizuri sana.
Kwa hiyo kwa maana hiyo yule dada aliniambia nataka nikurudishe kwenu duniani ukawe mtibabu, yani ukatibu, lakini ukatibu kupitia majini kichwani
Yeah. Okay. Okay. Ambao ndo wao.
ambao ndio wao.
Okay.
Umeshanielewa?
Mm.
Na yule dada alikuwa ni jini, hakuwa mwana, yani hakuwa binadamu.
Okay.
Alikuwa ni jini. Na hata yale maisha ambayo nilikuwa nayaona pale ya wale watu ambao walikuwa wanazunguka hawakuwa wanadamu.
Okay.
Walikuwa ni majini.
Aha.
Ehe.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana uganga unaruhusiwa kulingana na imani ya jini ambayo alikuwa anaiabudu, Mungu anamwabudu.
Uganga unaruhusiwa kwa sababu uganga ambao unakataa ni uganga ambao yani tofauti yake ni ule uganga ambao unamkataa, yani unampinga Mwenyezi Mungu.
Unaruhusiwa. Okay.
Yani kwa mfano kama mimi
Mm-hmm.
natibu kwa kupitia kudra za Mwenyezi Mungu, yani uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yani namaanisha kwamba tiba zangu lazima nimshirikishe Mwenyezi Mungu.
Okay. Ah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Lakini kumbuka namshirikisha Mwenyezi Mungu, kuna viumbe ambavyo navitumia kichwani kwamba sio wao ni miungu.
Okay. Yeah.
Yani mimi natibu ambapo namaanisha kwamba majini sio miungu.
Okay.
Kumbuka kwenye kitabu chetu sisi cha Qur'ani kimeandika kwamba Mwenyezi Mungu aliumba majini na wanadamu tumwabudu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata majini niliokuwa nao kichwani katika tiba ambazo mimi natibu, wao wananiongoza katika maisha ambayo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mm. Ah, okay.
Nisifanye tiba za shirki, nisifanye tiba za kuwazuru watu, nifanye tiba za kuwaponya watu.
Yeah. Mm. Aha.
Wananiongoza nikaswali, wanaongoza kwenye taratibu za tiba zangu, mwanamke asiingie ofisini akiwa mchafu, yani katika hedhi, niwe natoa sadaka, niwe na swali, namcha Mungu, naamka usiku, nafanya ibada za suna usiku.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yani nisifanye matendo ambayo hayampendezi Mungu.
Sawa. Na kwenye hili umelijibu hivi wakati pengine uko nao mpaka leo.
Ninao majini
Ehe, ni majibu yao pia yako hivyo hivyo kwamba na wenyewe wanasema uganga unaruhusiwa kulingana na Mungu ambaye unamwabudu, si ndio?
kwamba
Iko sawa.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa tuendelee pale.
Ndio.
Kwenye umerudi ila umekufikishia wapi?
Baharini.
Ehe.
Wamenifikisha baharini nikiwa niko na pensi tu, boxers.